To my channel. And also press this bell icon.
Hey, we watu wangu, my people, for sure Bravo amefanya mambo. My people, for sure Bravo ameng'ang'ana yake yote kuona kama ameescape, ameondoka mtego ambao yuko ndani mpaka sasa hivi. Lakini out of all the trials, to a point amecollaborate even with the OCS ili aone kama atapata nafasi yake kupenya na aondoke kwa mikono ya DCI Fred. Lakini amejaribu, but yote imeambulia patupu, watu wangu. Lakini kuna kitu hapa ambacho kimefanyika a few minutes ago, ambao sasa ndio wametafuta mbinu mpya ya kuenda kumuokoa Bravo. This is what has happened. Little, little that we know that kitu kama hii inaenda kufanyika. For sure, mimi niliangalia kwanza tangu asubuhi, nikajua ile mpango na ile plan ambayo hawa watu walikuwa nayo ishagonga mwamba. But nilipoangalia, hata tulizungumza na Uncle Simeon, we know ile plan ambayo walikuwa nayo ishagonga mwamba. They know they have failed. The officers, the two officers, Kibet and the colleague, walikuwa wametumwa with the OCS ili wakuje kumwangamiza DCI Fred. That one is clearly known. I don't want to repeat that. Ila ile kitu ambacho saa hii wamepanga, ile kitu ambacho wamekifanya ili waweze kumuokoa Bravo, ndio kitu ambacho saa hii inaenda kutisha watu wengi sana. Manake my people, hiki kikundi cha Bravo, it's not small as you may think. Sio kakitu kadogo unaweza sema it's just a small group of people. But let me tell you, my people, it's none. Ni watu wengi ambao wako in the same cult. Na hiyo cult kama hiyo hutasikia zikizungumziwa maybe kwa serikali. Kama kuna kitu fulani kinafanyika mahali fulani ambacho ni kibaya, huwezi sikia. The reason being, serikali iko na mkono hapo ndani. That is why jambo kama hili linaweza likafanyika, alafu ukaona serikali ikihusika kwa njia moja ama nyingine. Badala serikali iweze kusaidia, unapata serikali ndio inaharibu. That is why huwezi ukasikia serikali ikikashifu mambo kama haya. That is why unapoona kama yale mambo ya Mackenzie yalitokea, wakati yamepasuka kabisa, kimeeleweka kweli, kimenuka. There is something which is going on, something which is not good. That is when utasikia serikali inatokea hapo sasa. Nini? What has happened? Ndio sasa wanachikaza, wanakimbia kimbia, wanakuja na magari makubwa makubwa. Yani it's as if ndio wamesikia kitu kama hiyo for the first time. My people, mimi nakualika karibia niweze kukuambia kile chenye wamekifanya in a few minutes ago. Now they are going to use Charles. Charles sasa hatakuwa ni kiungo muhimu katika sehemu hii, maana they have tried ile deal ambayo walikuwa nayo, wameona kweli hiyo deal imegonga mwamba na hakuna mahali inaenda wala haiwezi fanikiwa. Sasa wametumana Charles. Charles amekuja. Charles is here. Akija, sometimes ukiangalia Charles, sometimes I fail to understand Charles vizuri. Na kama kuna yule mtu mwenye anafaa kuenda katika maisha yake afanye comedy, katika maisha yake afanye comedy in any way possible yenye ataweza, na aweze kuwa comedian mkubwa sana nchini kwetu hapa Kenya, Ni Charles. Charles anaweza akakuja akajifanya mzuri, akajifanya mpaka ukimwangalia hivi unasema for sure Charles amegeuka, Charles amekaa mzuri. Hey, Charles hapa amebadilika, amekuwa mzuri. Lakini little did you know, amejivalia ngozi ya kondoo. Amevalia ngozi ya kondoo. Kumbe ndani Charles gaidi. Wo, wo. Kumbe ndani yake ni yule yule Charles, yule yule gaidi wa kutosha. Yes. Manake hiyo ni mbinu amekuwa akiionyesha kutoka nyuma. Na si eti hata ni kitu chenye anabuni. Ni kitu yenye iko ndani ya damu yake. Ni kitu yenye yeye ameng'ang'ana nacho kweli na hajaacha kitu kama hiyo. Kumbuka, nataka kwanza kabla sijakuletea hiki chenye kimefanyika saa hii, nataka kukukumbusha kutoka nyuma. Charles alikuwa akakuja kwa Senior Dave, akafanya kazi vizuri, akafanya kazi vizuri, lakini ndani yake alikuwa ni mbwa mwitu. Tulipokuwa tunamwangalia kutoka nje, tunamuona Charles is a good person. Charles, yani na the way alikuwa anaonekana wow. Hata ukimwangalia hivi unasema wow, handsome. Hey, hata some very many ladies wakawa wame fall in love with Charles. That is the truth. Tuambiane ukweli. Charles alikuwa anaonekana anavutia. Yani mpaka wasichana wakasema wow, hey, tall and handsome. Yani anakanyaga vizuri, anatembea vizuri na maringo. Hey! Little did they know. Ni gaidi. Ni fisi ambaye amevalia ngozi ya kondoo. Wakati alikuja na imagine watu kama hawa huwa they communicate who they are. But that communication ambayo wanatoa, it's hardly for you to understand what they are communicating. Manake Charles alikuwa anasema karakta yake mwenyewe, alikuwa anajisema akiambia Senior Dave, don't trust anybody including your shadow. Alimwambia hiyo maneno wala si mara moja wala ni mara mbili, ni mara nyingi. Charles alirudia maneno hayo akimwambia Senior Dave. Kumbe alipokuwa anasema don't trust anybody including your shadow, ni yeye alikuwa anajimaanisha, lakini kwa njia ya mafumbo yenye aingempatia Senior Dave an opportunity ya kumuelewa kile anachokizungumza ni nini. Senior Dave angeweza kugundua kile kitu ambacho Charles ana communicate, hata sasa hivi hatungekuwa katika njia kama hii, hatungekuwa tuko mahali kwingine tofauti. Lakini sasa kwa sababu alituficha na kwa sababu alikaa hiyo njia yenye alikaa, ndio sasa tumefika hapa. Yes, I'm telling you. Akatoka hapo akaenda kwa nyumbani kwa Senior Dave, akatrick the maid. Maid akang'ang'ana, akajaribu kwa njia zote zile, lakini mwishowe alimwanguza into the track. And kitu ingine ninashangaa na Charles ni kama anaenda anafanya analysis, ana communicate with Senior Dave and DJ Fred to a point anagundua simu ya DJ Fred iko off, simu ya DJ Fred na Senior Dave siko off sote. That's when anakuja in a mission, manake anajua anybody ambaye amemtarget kwa jina la Senior Dave lazima apigie Senior Dave. So ni kama kuna fenya anafanyanga, na hivyo ndivyo amefanya juzi, ndiye akamkujia Elvis akiwa anajua simu za hawa watu wawili Senior Dave na DJ Fred, they are not going through at the moment. That is when alikuja, na huwa anakuja akiwa njaa. Ni kama yule mafi ngumu alimrogea njaa ndani yake. So hakikakaa kidogo, akitaka kuja kwa Senior Dave anahisi njaa, akitaka kuenda kuangamiza Senior Dave, kuangamiza marafiki wa Senior Dave ama mtu yeyote yule, anahisi njaa, ndiye anakuja. Amekuja, amepewa chakula, amerarua vizuri, akageuka kufinya na kumuminya Elvis.
Sasa hivi huyu gaidi Charles ndiye atatumika, kwa sababu kile kitu ambacho tuko nayo hapa, ama yule mtu ambaye anatafutwa most ni Officer Ibrahim na pamoja na maid wa Senior Dave. Na kwa sababu wanajua Senior Dave ako interested more with the house maid, with the house manager. That is why they are going to trick Senior Dave with the house manager. They are going to send Officer Charles akiwa na house manager. They are going to communicate and tell Senior Dave house manager yuko sehemu fulani na yuko na Charles. Kwa sababu tushapweka hapa, tushaongea mara mingi, tumesema Gaidi Charles Kiwete 100 meters atupatie the house manager. So anaenda kucha wazi aseme niko na yeye na niko mahali fulani, come and take your house manager. Hiyo itakuwa ni mtego, hiyo ni mtego. The moment mwenye atafika huko kumchukua, hiyo ni mtego. Ndio manake mimi nimewaambia this mission will be declared over wakati hawa watu watakuwa wameisha. Bravo, kuna OCPD yule mkubwa wa OCS, hata OCS, alafu kuna Charles. Hawa watu wakiweza kufikwa vizuri, ndio tutasema mission imeisha. But for now, my people, mission ni kali. Na Officer Charles is not here to laugh with anybody. Officer Charles hako na machungu yake mwenyewe binafsi, halafu pia ako na machungu ya kurogwa na mavingumu. Sasa kama anakujia for a revenge, is coming twice. Kumbuka na Bravo, Bravo, ile kitu ninaona Bravo atakapopata nafasi ya kuondoka is going to treat hiyo, itakuja on the next analysis. Mbarikiwe.